Michezo miwili ambayo timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa inacheza kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kufuzu kucheza fainali za AFCON 2023 imemalizika na hivi sasa wachezaji wote ambao waliitwa kukiunda kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji hao wote kambi inavunjwa na wanarejea katika vilabu vyao. Kubwa zaidi ambalo limefanya nikuletee taarifa hii ni kuhusiana na mchezaji ambaye aliitwa katika timu ya taifa Feisal Salum, mchezaji huyo ambaye hivi sasa bado mwafaka na klabu yake ya Young Africans haujafikia kutokana na kile ambacho kinaendelea kuvunja mkataba baina yake yeye na klabu hiyo ya Young Africans, licha ya TFF kuwa wameshatoa maamuzi na kumaliza sakata hilo kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa Young Africans, lakini baada ya hapo Feisal Salum aliweza kupeleka maombi pale TFF ili waweze kumsaidia kuvunja mkataba wake yeye na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini siku ya leo aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara ambaye ameshafungiwa hivi sasa ameweza kuposti picha ya Feisal Salum katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo: jana na last week kule Misri nilikutazama vizuri, kila hatua, kila moment. Nilikuona una ubora ule ule, ila ulichokikosa ni spidi yako ya maamuzi. Na hii inasababishwa na kukosa mechi fitness. Mchezaji wa mpira hata kama atreni vipi, kama hapati mechi za kucheza, kunakuwa kuna kitu kinapungua kwake. Na hii ndiyo maana timu nyingi zinakuwa na mechi maalum kwa wale wachezaji wasiopata nafasi katika vikosi vyao au wale wachezaji ambao wanatoka katika majeruhi. Fei, narudia tena na tena na tena, haya ni maisha yako wewe. Hakuna mbadala na hakuna mwema zaidi yako wewe binafsi, na hayupo mbaya katika maisha yako kuliko wewe mwenyewe. Kupanga ni kuchagua, mdogo wangu. Turudi kula ugali shuga au nije kesho unipeleke na mimi nikale urojo foro? Mechi zinakuhitaji ili ubaki na ubora wako. Wenzako wote wamerudi kwenye timu zao, wewe upo mtaani. Usikubali hivi vitu. Football ni ajira yako na maisha yako dogo. Akamtag Feisal Salum. Hicho ndicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kutokana na kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa baada ya michuano ya mechi mbili ya kutafuta tiketi za kufuzu AFCON 2023 kwa timu za taifa kuwa imeshamalizika na wachezaji wote wanarejea katika timu zao, lakini Feisal yeye hataweza kurejea katika kikosi cha Young Africans kutokana na kile ambacho kinaendelea. Wewe ni mdau wa soka, sakata la Feisal Salum nadhani unalifahamu lilipoanzia mpaka hapa lilipofikia. Pia nadhani umeangalia mechi mbili ambazo Feisal Salum alipewa nafasi kucheza katika timu ya taifa. Umeangalia kiwango chake. Una kipi cha kumshauri na una ushauri gani juu ya hiki ambacho amemshauri leo Haji Sunday Manara kumshauri Feisal Salum ili aweze kurejea kikosini kuendeleza gurudumu lake na kuboresha kiwango chake kile ambacho alichokuwa nacho? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.